Hali ni mbaya. Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, uliwahi kumuita Ali Simba. Haji Manara naye pia yuko pembeni, kawaachia timu akasema bwana mweke pembeni, kakaa pembeni. MZEE Magoma naye yuko pembeni na viongozi wengine ambao waliwahi kukaa pale kwenye Young Africans. Ni muda sasa wa kuanza kurudisha wakina Haji Manara. Vipi kuhusu Ali Kamwe? Au ni kazi yake kwa kuhamasisha watu waende uwanjani wapate morali, lakini watu wasimnukuu kama vile anaweza kuingia uwanjani. Wewe unaweza ukamzungumza vipi Ali Shaban? Kijana mdogo anapiga kazi kubwa sana pale Young Africans kuhamasisha watu waende uwanjani.
Sijui kama Yanga anatakiwa wahamasishwe.
Mzee Magoma.
Hebu ajaribu tena sasa hivi kupiga apige debe azunguke kote ahamasishe pale wajana.
Watu wa mpira mpaka wabustiwe.
Nasemaje? Sio busiwe. Nafasi yake si ndio hiyo? Acha tucheze hizi mechi mbili kwanza na kombe la Afrika. Apite mitaani mechi zilizokuwa tunacheza hapa, wapite mitaani, Yanga wajaze uwanja. Toka. Unaona? Watu wajaze uwanja. Tuone wafanye hivyo. Usifanye masiara bwana. Yanga wenyewe bila wewe kuwapigia debe, Yanga inapofanya vizuri tu Yanga wanajaa uwanjani. Wanakwenda kuangalia timu yao.
Mzee Magoma.
Mimi nakwambia sasa hivi ndio wanapoteza watu sasa.
Kwa hiyo wewe uonagi
Yule apige kelele, aende studio na watu wake, wapambe wake, wacheze ngoma pale, wakate viuno, sawa eh? Lakini kwa Yanga jinsi inavyokwenda, watu hawatokwenda uwanjani. Hakuna mtu anayekwenda uwanjani akapate matatizo. Yeye anachotaka apate raha. Kama raha hakuna, mechi ya tatu raha hakuna, anakwenda kufanya nini? Mwacha pasuka katika vyombo vya habari. Alafu huyo anayepasuka kwenye vyombo vya habari anakuambia sisi tunashinda hii mechi, si chini ya goli 5. Captain wao wanamwambia na captain, captain ananyanyuka. Captain na mpira umemshinda tayari sasa hivi. Kawa mshabiki.
Bakari Nondo Mwamnyeto na anaimba mashairi.
Kawa mshabiki sasa hivi. Sina kwambia kawa mshabiki sasa hivi. Sasa yule mtu we mchezaji mpira. Eh? Unaingiliaje swali kwamba sisi hawa hata kikazi tutapiga goli 5? Nini maana yake? Eh?
Kakajua mchezo.
Yaani wakilala tu tutapiga goli 5. Wewe mchezaji, wewe ndio captain, unazungumza maneno kama hayo? Wewe usisikia mchezaji yote anazungumza maneno kama hayo? Ule mpira. Sasa tayari huyu mpira ushamshinda tayari.
Kwani huoni kazi yake uwanjani?
Ndio maana nikakwambiaje?
Ile kapitano.
Sometime yes, sometime no mpira wake ule.
Kwani hujawahi kumuelewa kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto?
Kwa wachezaji waliokuwa wamesajiliwa na Yanga mimi mwenyewe sijamuelewa. Sometime no, sometime yes. Ana homa za vipindi. Siku akiamka vizuri atacheza vizuri. Siku atakaamka yeye ndo anafunga tela.
Kapewa afunga tena vipi? Maana sijaelewa hiyo.
Kufunga tena ina maana kwamba siku hiyo atacheza kwa mchecheto tu. Watu watapita hapo hapo. Alafu atacheza yeye. Yaani akionekana kitu anachokicheza yani. Mpaka wewe mwenyewe unachukia, kwa nini hawa makocha wako pale wamtoi huyu mtu? Wakipigwa chenga wanapigwa wote wawili. Yaani yeye ndio center up. Namba 4 anapocheza naye anakwenda kule kwa namba 4 anapocheza. Wakipigwa chenga wanapigwa chenga wote. Goli tayari. Umeelewa?
Magoma.
Baada ya kukaa ile mmoja mbele mmoja nyuma, anakuwa yule siku tu akiamka yuko hivyo, sasa na huyu bado
Atatuvuruga.
atatuvuruga tu siku zote. Sasa leo kashaingia katika ushabiki. Maneno hayo anasema ushabiki sio wewe. Wewe mchezaji unachukua unakwenda kuongea, captain unakwenda kuzungumza kama tutafunga kila tutafunga goli 5 kila. Wewe ndo mfungaji. Wewe ndo beki utakayezuia wasifunge wale.
Uko peke yako.
Uko peke yako, mbona tayari tushafunga goli mbili za haraka haraka. Tunacheza sisi ukija huku goli. Cheza sisi ukija huku goli. Pancha anatoka huko.
Haji Manara vipi arudishwe?
Kufanya anakuja kufanya nini Haji Manara? Hebu rudia tena kwa kauli yako. Ulikuwa unasema Haji Manara afanya nini?
Haji Manara arudishwe.
Arudishe nini?
Haji Manara
Ana faida gani ndani ya Yanga?
kwenye kuhamasisha. Kwani MZEE Magoma uje kuona kazi inafanywa na maafisa habari wa vilabu hivi?
Kwani kuhamasisha ni nini? Mbona toka zamani watu walikuwa wanajali kulikuwa na maafisa habari?
Kwa hiyo ni njia ya watu kupata pesa au?
Pesa tu.
Au unatengeneza?
Tembeza domo, hela upate, ndio wanavyofanya. Toka zamani viwanja vinajaa, walikuwa wahamasishaji.
Kwani Magoma wewe uone kazi ya maafisa habari wanaifanya kazi kubwa?
Sioni utabiri tu hali ya hewa ndio naona anafanya basi.
Utabiri unatimia?
Utabiri wa hali ya hewa.
Unatimia utabiri?
Utimie wapi? Anakwambia mvua inanyesha, jua linawaka mpaka sasa hivi. Mvua mbona inanyesha?
Ni bwana
Kazi za watu hizi, watu wanapambana, watu wanafikiria kufanya ubunifu.
wanapambana nini ndugu yangu?
Mitandao ya kijamii, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter, kuna YouTube ya Young Africans.
Yote inakwenda Yanga Afrika. Hivyo vitengo vyote vimepata bei gani?
Inabidi viendeshwe.
Vitengo vyote vimepata bei gani mpaka imetuingizia bei gani Yanga? Hivyo vitengo vyote ulivyovitaja imetuingizia bei gani?
Inaingiza hela nyingi.
Sio hela nyingi, bei gani? Ili na sisi tujue kwamba vitengo vina umuhimu wake. Imetuingizia kiasi gani?
Uone.
Sioni. Naona tu katika mikutano lalamika wao wanachama, lipeni kadi zenu. Mwaka jana mlitoa bilioni 2, sasa hivi imekuja bilioni 1, inashuka mapato. Wewe unashuka mapato hujui kwa sababu gani? Watu si umewatenga. Watu umewatenga, utapataje hiyo faida? Nani atakwenda kulipia kadi? 25 yake si afadhali akasomesha mtoto wake nasal. Haje pale wakati ana haki yote. Anakupa wewe, yani akupe wewe ule tu ule tu. Yeye ana haki yote pale ndani ya Yanga. Kitu ambacho kiwezekane. Kitu ambacho kiwezekane. Kuna wakati unatakiwa ukae mtu uangalie. Sawa bwana, hawa mimi nachukua hela yao. Na tayari ushashtuka sasa hivi. Maana ile mpaka mimi nazungumza, watu washastuka wengi. Na sisi tunawaeleza, wao wanahamasisha kwa kupiga kelele. Sisi tunahamasisha chini chini tu. Hatuhamasishi kwa kupiga kelele. Unalipa nini hiyo? Hebu niambie una haki gani ndani ya klabu? Mimi mwanachama kadi yangu hapa, hiyo sio kadi.
Ndio mshabiki.
Wewe mshabiki tu. Hiyo uliokuwa nayo sio kadi, wewe mshabiki. Wanachama wa Yanga ni wale watano. Wale ndio wanachama wa Yanga.
Sifa mwanachama
Wale ndio wanatakiwa wale kama kulipa nini walipe wale watano, sio wewe. Sifa mwanachama kuchagua, kuchaguliwa, kuingia, kushiriki katika mikutano. Ndio sifa ya mwanachama.
kwani
Kama hivyo vitu vyote wewe ushiriki. Unaambiwa utoe mwakilishi, wewe mwakilishi unampa neno lako moja kule aende kuongea. Wewe unafanyaje? Mshampa maneno hapo, mmemjaza kule, akifika na ala usingizi. Si hatuko bungeni uona.
sasa mwakilishi kama wabunge,
Sio chama cha siasa huu mpira. Tatizo kwamba kila mtu ana haki.
kila mtu ana haki.
Ile mali yao. Wewe umeleta utaratibu ambao sio mali yao ule. Umeelewa? Hiyo ndivyo ilivyo.
Sio Magoma. Yale uliyozungumza ni kama vile yanaendelea.
Na yapo hayo. Hayo yapo. Uwepo wake ni kwamba kuisha kwake mpaka wao wenyewe watakapoamka usingizini, kwa sababu wana usingizi mzito. Sasa sijui kama na wao wamepigwa au vipi katika usingizi mzito. Yaani ni kitu kidogo tu kinachoonekana hapa, lakini kinaita ushindani mkubwa.
Kitu kidogo kwa maana gani?
Kidogo tu, kwa nini wafuate mzee Magoma? Kwa sisi wenyewe hatuwezi. Sasa wezeni basi.
Kiburi.
Watu wanapata bado, watu wanapata mpaka sasa hivi watu tunaumia. Mnaweza sawa, wezeni basi.
Pambaneni.
Pambaneni. Wamekaa klabu ya watu, lazima mwashirikiane na hao watu. Nao ndo wenyewe wanajua njia za kupita. Sisi tunaweza kuwazungusha dimba, sisi wenyewe tuko kata pa Simba hawezi kuta mkono wake hauingii hata kwa nini?
Hata pambane vipi?
Sisi tukikapa wao wenyewe kina Dalali wanatufahamu sisi. Wale viongozi wa Simba wale.
Kwa hata mhujumiwe vipi hamwezi kuingilika kama mkiwa mna ngao.
Yaani nasemaje? Sisi tuko jandoni. Timu yetu sisi tukiiweka jandoni tunasema hii timu haitoki. Mazoezi hapa hakuna kutembea, hakuna nini, tucheze mpira alafu tukizungusha Sawa? Simba hawaingii hata kwa nini waingie? Sio kufungwa tunataka wenyewe.
Young Africans kufungwa.
Tunataka wenyewe kufungwa sisi.
Kufungwa mara ya kwanza dhidi